Safari ENT.
Atakuwa na check pia atakuwa anaondoka navyo. Umemzungumzia Dami hapo. Hiyo ni kitambo. Mpaka sasa hivi bado ushikaji unaendelea kuwa fresh zaidi au kuna mambo fulani ambayo yametokea kwamba kila mtu anapiga mipaka yake hapo?
Kwa sasa hivi hatuko kivile, unajua, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana kashajiona kwamba yeye tayari amekuwa ki sanaa yake, umeona? Na mimi pia najiona kwamba tayari sasa hivi niko kwenye sanaa yangu, kwa hiyo hakuna management ambayo inaweza kutuunganisha pamoja, umeona? Tukafanya kitu, kwa kila mtu anajitegemea mwenyewe, umeona? Kutokana na kipaji chake. Na hatuna tofauti yoyote. Mimi Dami mwanangu sana, japokuwa kuna mambo fulani yanatokea tokea watu wanajaribu kutengeneza vitu na nini. Mimi mwanangu Dami. Mfano sasa, naweza nikasema mimi kipindi hicho labda nilikuwa navaa hata nguo za Dami. Umeona? Naenda kwenye show labda.
Yeye pia alikuwa anavaa za kwako.
Yeah, okay. Yani naweza nika Dami, hiyo suruali mwanangu mimi nimeielewa. Kwa kuwa leo uivai, naomba niivae mimi, umeona? Okay, na siku akakuta kizuri kwangu, anambia SHAZ KID iko kitu mimi nimekielewa na nini mwanangu. Hivyo ndo mnasaidiana kwa style hiyo. Kwa hiyo ni undugu huo. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Yaani baada ya kufikia management na nini kufa kufa hizi, tukawa tunajitegemea wenyewe. Tunajitegemea wenyewe, maisha yakawa yanazidi kwenda. Hivyo siku zinakwenda zinakwenda mpaka Dami leo amekuwa kimuziki. Umeona ana jina. Dami ana jina, natoka na yeye anaenda kupiga show zake huko, anaenda huko, anaenda huko, mimi natoka napiga show zangu, unaona naenda Mbeya, naenda Iringa, umeona? Naenda wapi, naenda wapi. Kwa hiyo na yeye nyuma pia anafuata hivyo, yani siwezi kuwa mimi tu kesho na kesho kutwa. Umeona? Hivyo hata mimi mwenyewe kuna watu ambao wamenifanya niwe, nilikuwa naona kipindi hicho anaenda Mwanza, anaenda wapi, najiuliza mimi lini nitaenda, lakini ndio hivyo. Kadri ninavyozidi kuongeza bidii ndio hivyo nakutana na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi napenda maendeleo ya kijana mwenzangu, tunapambana. Kama hii Idi yote tumekutana huko Nachingwea, yeye anapiga huko anapiga huko, lakini mwisho wa siku tulikutana hoteli moja. Yeye yuko chumba namba 4, mimi niko chumba namba 3. Kwa hiyo sasa mnaanzaje kuleta leta nani? Hivyo ndio, yani bila undugu tungekuwa hatuna undugu leo. Kila mtu anakumbuka Fadhila SHAZ KID ni hii, Fadhila Damy Duro ni hii nakumbuka. Kwa hiyo yani mambo mengine yani tofauti tu za kipumbavu mnaziweka pembeni, mnafanya mambo mengine, ni hivyo.
Mzee, kwa nini yani nafasi inakuwa ni SHAZ KID, Damy Duro, majina ambayo yanajitokeza? Siri ya mchezo hapa ni nini?
Mimi niseme tu kwa sababu ya kwa jinsi tulivyojiweka, unaona? Yaani Dami alishatazama, unajua. Yeye alitazama kwamba ili na mimi ni survive, niweke mikakati gani? Unajua Dami alikuwa mtu anapenda ushauri. Anapenda kuja kuomba ushauri, anapenda nini? Kitu asichokijua na anauliza, umeona? Kamkuta Wilda Smiler, amemuuliza kupitia hizi nani, anamuona, nafanyaje bro ili niwe hivi? Umeona? SHAZ KID nafanyaje ili niwe hivi? Umeona? Mwisho wa siku si huyu. Nilipo mimi ndo mule mule anachokifanya Da Smiler ndo kile kile anachokifanya Dami. Umeona? Kwa hiyo ni mziki ambao yani alishaangalia hivi kama natafuta jina kwa sasa hivi, nitumie njia gani? Umeona? Sababu sasa hivi ukienda baadhi ya nani hoteli ukienda kuimba tayari ushajitengenezea jina kubwa tu. Umeona? Na mule unakutana na watu mbalimbali wana shughuli zao, tunakuhitaji bwana, labda kwenye mwenge, tunakuhitaji sijui kwenye nini, hivyo ukitafuta. Umeona? Unakuja unajulikana na nini. Kwa hiyo ni hicho. Kwa mimi binafsi yangu nimeona kwamba huu muziki wa karaoke umenitambulisha kwa hali ya juu zaidi. Na bendi pia, maana yake naimba karaoke na naimba live band. Maana yake karaoke inamaanisha ni muziki ambao DJ anaweka beat kule naimba. Maneno yanapita pale na nini unasoma, lakini live band ni hivi. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema karaoke ni kama muziki wangu wa mazoezi, ila fani kabisa ni live band. Ni hivyo. Kwa hiyo wasanii wenzangu mimi naamini wanatuona sana tunatajatajwa mara mtu fulani mtu fulani, kwa sababu kuna kitu kingine tumejiongeza. Umeona? Yaani ni kujiongeza. Damy Duro anatoka sana, SHAZ KID anatoka sana. Tumejiongeza, kuna kitu tumejiongeza. Umeona? Mfano mwingine nizungumzie sasa hivi Canal Researcher. Unaona Canal Researcher naye sasa hivi anaanza kupata vimeo taratibu. Mara utakuta anaenda anaimba sehemu fulani, anaimba sehemu fulani. Umeona? Sio ujinga kumfuata mtu fulani kumuuliza kitu fulani. Umeona? Kutaka kama kuna kitu unataka kukijua, sio ujinga kuuliza. Umeona? Kesho kutwa watasema oh, Canal Researcher naye siku hizi anatoka sana. Umeona? Kwa hiyo yeye naye yuko nyuma, naye anaangalia, akati tamaa, anajua haya majina haya yapo, lakini kesho SHAZ KID atatoka, atahama, ataenda Mbeya, ataenda wapi, mimi nitakava nafasi. Dami ataenda huko, mimi nitakaza nafasi. Umeona? Kwa hiyo na sisi ndo tutakuwa tujiziuki na maisha. Umeona? Tumeshajua kwamba maisha yetu sisi ni mziki. Kwa hiyo hapa kama mziki ndo maisha yetu, basi tunatumia muda mwingi kuutengeneza na kuufuatilia zaidi. Ndio maana unakuta mimi siporomoki miaka yote. Umeona? Mimi siporomoki, mimi Dami kanikuta. Umeona? Lakini mpaka leo mimi niko hapa tu. Umeona? Hivyo.
Kwa hiyo yani hatujibweteki. Na staili hiyo ambayo niko nayo mimi ndo hata vijana wenzangu ambao wananifuata wako nayo. Kutokana na nini? Ushauri walishaombaga na hivyo ndo hivyo. Kwa hiyo yani wasanii wenzangu mimi naomba yani wawe na juhudi za kujiongeza, yani ujiongeze, usitegemee tu muziki wa Bongo Flava tu. Kuna vitu vingi vya kukufanya wewe uweze kusurvive pia na kujichanga kibiashara na nini. Unaweza ukatafuta kiasi chako cha pesa, umeona, ukaenda studio kubwa ukafanya kitu kikubwa na nini, watu wakakiona hivyo.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Na vipi kuhusiana na swala zima la, unajua kwenye nyimbo unazoimbaga karaoke unapiga na paka na Kilingala na nini? Yale maujanja hayo yanakujaje? Na elimu yako iko vipi mzee wangu? Tumepita pita kule kidogo kwenye hizo lugha tofauti tofauti za nchi tofauti na nini. Maana unanyoshaga pia, na kuna baadhi ya ngoma zako ambazo uko nazo mwenyewe official ambazo unaziachia huwa unazitosea yeye pia. Hii imekaje?
Mimi yani nimekaa sana na Wakongo, cha kwanza. Cha kwanza nimekaa na Wakongo, nimekaa na King Kiki. Umeona huyu mzee ambaye ameimba kitambaa legend, huyu nimekaa naye.
Legend huyu.
Nimekaa na Wakongo, nimekaa na kwenye bendi ambazo nazunguka, naenda Mwanza, naenda Iringa, naenda Dodoma, nakutana na Wakongo sana. Umeelewa? Kwa hiyo na katika hao Wakongo utakutana na Mswahili mmoja. Umeona? Ambaye anajua Kilingala vizuri. Kwa hiyo hata ukisengenywa, mimi nilikuwa naenda kwenye mabendi na sengenywa, huyu dogo atakufa. Anajua kuimba sana, kwa hiyo anampa bia nyingi sijui na nini, maana anapata hela na nini na nini. Umeona? Lakini mwisho wa siku mimi zile bia nazopewa sinarudisha, naenda kubadilisha inakuwa thamani ya pesa. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, nikasema sasa inabidi nijue, siwezi kukaa na watu wanaongea labda Kiarabu alafu mimi mwenyewe hili itakuwa too much, tutatukanana sana. Lakini mwisho wa siku nikaanza kuelewa kimoja kimoja. Umeona? Utakuta mtu anakuambia doze, wewe uelewi. Umeona? Doze anakuambia nini? Anakuambia yani nizungumzie sijui neno gani ambalo
Kwanza wewe doze maana yake nini?
hiyo doze anakuambia taratibu. Yaani doze doze.
Kwa unaposema doze doze ina maana taratibu taratibu.
Kwa unaposikia doze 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 doze. Sasa mimi kipindi cha mwanzo nikisikia ile doze doze doze, mimi ndo kwanza ay, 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 ndo mzuko umezidi kupanda hivi. Kumbe ile doze ni taratibu. Umeona bwana, taratibu taratibu. Alafu kuna toleka, yani twende. Umeona? Oyoko nzembo malamu, nasikiliza kitu kizuri. Umeona? Vitu kama hivyo.
Okay, sawa mzee.
Mtu akisikia SHAZ KID anaimba hivyo unajua kwamba anajibunia. Hapana, nimekaa na wazee, nimepitia sehemu nyingi sana, na wapambane tu kufika hizo sehemu. Yeah.
Okay, hiyo ndo siri ya mchezo. Na vipi kwenye uproducer pia? Maana unafanya zile unagusagusa baadhi ya ngoma wewe mwenyewe pia. Hii imekuwaje? Kwa ufupi sana tuambie kuhusiana na producer.
Producer mimi nilianzia va Mshimbora pale pale music, kwa sababu ilikuwa nilikuwa na hamu ya kufanya nyimbo mpya, lakini producer nakuta anaangalia hela tu. Nyinyi mpo lebo pale mnakaa. Sasa mimi nilikuwa nalala studio. Usiku anavyoondoka mimi naamka nawasha mitambo, naangalia, hii ndo FL nafanyaje hapa nini na nini naangalia. Yaani nilikuwa na kesha mpaka saa 11 nafika. Naweza nikatengeneza tengeneza vitu ten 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 kama vinanda vya happy birthday na nini, alafu nikaja nikafuta. Yeye akija kesho nakuta kuko sawa tu, ila tunagombana kwenye unit. Tunaambia labda taa itakuwa inakula umeme. Kumbe mimi mwenyewe usiku na kesha. Ikaenda ikaenda, lakini mwisho wa siku nikaja nikatengeneza nyimbo na ipo mpaka leo ipo, inaitwa Bongo Dar es Salaam, na mpango kwenda kuirudia da. Inaitwa Bongo Dar es Salaam hiyo nyimbo. Alikuta nimetengeneza kitu kizuri, hata mimi mwenyewe nikasema hii hapana sifuti. Mbona kama ndo ninavyovisikia. Hii beat na hii kaingiza na vocal kila kitu. Sasa hichi amekuja anakuja, hii amefanya nani project, mbona sikuiacha? Mimi nikaogopa, mimi sijui nani amefanya. Mbona kama sauti yako? Nikamwambia ndio. Unajua nyimbo hii ni kali. Nini ndo nikaanza, aha, kumbe kitu kizuri. Basi brother nimefanya mimi. Akaanza kuniamini, akaanza kuniachia madaraka ya kufanya vocal. Msanii akija anatengeneza yeye beat, mimi nafanya vocal. Siku nyingine mimi naanzia beat, yeye mwenyewe anakuja anafanya mastering. Na hata hivyo imenipelekea mpaka leo nyimbo zangu huaga nafanya mwenyewe, namaliza mwanzo mwisho, ila mastering namtafuta mtu ambaye amesha kuwa kimziki, ananifanyia mastering na nini hivi zote. Hata hit song yangu Shake wa Bam Bam nimefanya mwenyewe, nimeanza nayo. Nakumbuka Chimo ndo wakati anarudi Dar nikamkabidhi amalizie na ikaiti.
Okay, tukimzungumzia Chimo, Chimo Sounds, Chimo Beats, Raximo ndo ambayo tuko nayo. Ulikuwa unapiga kazi pale mwanangu. Sasa hivi haonekani. Tatizo ni nini?
Sasa hivi nipo kibiashara zaidi, niko nafanya biashara zingine. Kama hivyo natoka sana, umeona mwenyewe natoka sana. Na hiki kipindi cha corona hiki sikupenda sana kujishirikisha kwenye mastudio na nini, nikawa nimetulia na stay nyumbani nafanya maisha yangu, umeona hivyo. Kija pale nyumbani kuna kibanda ambacho tunajishughulisha shughulisha nacho, hivyo maisha yanakwenda.
Hamna tatizo lolote kati yao na Raximo.
Raximo ni ndugu yangu, afu Raxi sijaanza na kujuana naye hapa. Raxi tumetoka njia moja pia. Yeye ni Mmakua na mimi kabila ya mamangu ni Mmakua pia. Naweza kusema ni ndugu yangu. Umeona? Hatujawahi kugombana na hatujawahi kuwa tofauti. Na hata kama tukigombana huwaga tunaekana sawa kwa sababu yule ni brother wangu. Amenizidi na tushafanya mengi kabla hata tujaja Mtwara. Yeah, ni hivyo. Kwa hiyo mimi Lax sina tofauti naye kabisa.
Tumekaza sana kwenye music, tulegeze kidogo kwenye mahusiano ya kimapenzi mwanangu. Tuko sawa pale ama tuko wenyewe wenyewe? Au kuna mtu ambaye tumemwamini tumemkabidhi mikoba?
Mimi na mtu ambaye naishi naye na 5 years sasa hivi niko naye.
Miaka 5.
5. Na ni mtu wangu ambaye namkubali, anani challenge, ndio maana unakuta yani sichuji siku zote kwa sababu unapokuwa na mtu ambaye anakupa challenge ndio hivyo. Naye niko kwenye mahusiano of course.
Unaweza kumlipua kidogo tukamfahamu ama?
Nimlipue vipi?
Yani tutajie, yani labda kuna mtu labda namna gani aje. Unaweza kutuambia shemeji yetu anaitwa nani? Maana miaka 5 si haba mzee wangu.
Ni kweli kwa sababu hata mimi mwenyewe kwenye issue ambazo nazipitia na mblandi, umeona? Na watu wengi wanamjua. Of course sio mbaya kumtaja. Anaitwa Sara. Yeah.
Nini ambacho kinakufanya uingie kwenye mahusiano?
Yaani kinachonifanya niingie kwenye mahusiano ni maisha. Unajua maisha sio ni sanaa tu, hutaki kuwa na sanaa tu, umeona? Unatakiwa pia uwe na real life, ninazungumzia hivyo. Sababu leo utakuwa msanii alafu mambo yako mengine yanakuwa yaendi. Unapokuwa na mahusiano unaweza kuwa kwenye sanaa na mtu akaja akakubadilisha upande wa pili. Umeona? Leo hii mimi nipo kwenye sanaa lakini nafanya biashara pia. Umeona? Niko na mtu wangu tunafanya business, japokuwa ni hivyo kidogo lakini hivyo hivyo mdogo mdogo, huwezi jua. Hivyo. Kwa hiyo kwenye mahusiano mimi kwangu amenibadilisha sana. Sababu mimi nilikuwa sometime nalala saa 10, nalala nini nakesha tu huko sieleweki, umeona? Lakini kwenye mahusiano nimejilimit kwanza. Siwezi kutoka bila kuaga, cha kwanza. Umeona? Siwezi kwenda sehemu yoyote bila kuaga. Nawapa tu ushauri wenzangu, unapokuwa na mwanamke, mwanaume unatakiwa wewe uwe ni darasa. Yaani unatakiwa mwanamke wako umpe funzo. Wanawake wameumbwa kupitia sisi. Umeona? Lakini ukisema huyu amekosea, unaachana naye, unaanza kutafuta mwingine, utawatafuta wangapi? Kwa sababu kila mwanamke ana mapungufu yake. Yaani hapo kikubwa ni kuvumiliana tu. Kakosea bana, mweke chini. Hivi na hivi na hivi, mwenzangu haiko sawa na nini na nini na nini. Yule anakuelewa. Umeona? Litakuja litatokea tena kosa lingine. Wewe unafikiri katika miaka 5 mimi nimepitia mangapi? Miaka 5 na umri wetu ni vijana sisi. Umeona? Miaka 5 nimepitia mengi sana, tumepitia na mwenzangu, lakini yote tunayachambua, nafanyaje? Napotokea kosa ukimkanya hataki kulirudia tena. Ukiona ananirudia tena, mwambie tena mara tena, hata zaidi ya mara 3. Umeona? Ukishaona kwamba yamenifika shingoni, tafuta washauri pembeni, umeona? Alafu hamna kitu kisichokuwa sawa, mnatafuta washauri na kila kitu inaenda sawa. Lakini mwanamke kazingua makosa moja na nini, unaanza kumtua na kuanza kutafuta mwanamke mwingine, umeona? Mapenzi sio pesa bwana, japokuwa pesa ndo ya
Kuna ile kwamba bebes ambazo wanapiga mavideo manini, wana post kwenye mitandao yako, sometimes wanakutaga, sometimes hata wewe mwenyewe pia unaposti video tofauti tofauti. Zile haziwezi kuleta noma kwenye mahusiano yako mwanangu, au imekuwaje? Kwa sababu kuna wako sawa ujue, afu ngoma zako ndo zina wanapita nazo hivi, haiwezi kuleta noma na wakaenda mbali zaidi ya kuposti kawaida kama ku appreciate, lakini wakaingia mbali zaidi.
mahusiano yangu mimi yapo kwenye weledi. Yaani nikisema weledi nasema ni yani mtu wangu ananielewa zaidi. Umeona? Anajua mtu wangu anafanya nini, umeona? Ya, anajua. Na hata kipindi cha mwanzo ilikuwa ni tatizo. Naweza nikawa naenda kwenye mabendi, naimba pale juu, ametokea mtu na 10,000 amekuja nakupa, ameiweka hapa kwa nakuletea na wewe weke mdomo, afu baby mama yuko pembeni pale, lazima kiwake. Yaani anakusubiri tu ushuke jukwaani. Kikweli sisi tumeuwasha moto sana kwenye mahusiano, tumepigana, tumegombana gombana sana. Lakini mwisho wa siku amenielewa, anajua kwamba mtu wangu ananipenda na tupo hapa kwa ajili ya nini? Kufanya maisha. Of course hivyo. Mimi nikitoka siku hizi unione kama nimefuatana na mtu wangu. Anafanya shughuli zake, kashaniamini, tumeaminiana. Umeona? Lakini mwanzoni mapenzi yanavyoanza, we siwezi kumwacha mimi peke yangu. Aende huko, hapana, lazima nimfuate na nini. Lakini mwisho wa siku anakuja naona bado, mbona yuko real, ananipenda na afanye vitu vya ajabu. Hivyo kwa sasa hivi ndio hivyo, maisha yanaenda taratibu, amenielewa, anajua mtu wangu anafanya nini. Tunapogombana, tunagombana, mwisho wa siku tunaelewana, ndio maisha yako hivyo. Unaweza ukamwacha mtu ukampoteza mwanamke wa ndoto yako na ukashindwa kumpata tena. Kwa hiyo tunajaribu kurekebishana tu kwenye makosa tofauti tofauti. Unajua sisi ni vijana, tumeumbiwa kutamani na nini na nini. Kwa wale vitu unaviweka kando, unafanya vitu vingine, maisha yaende, ni hivyo.
Okay, sawa, umezungumza vitu vingi sana mzee, tuimalize na hii ya Chochote kile ambacho ungependa kushare na watu wako, labda kuna vitu ambavyo wanavifahamu, vingine wao watu hawavijui, malizana nao, zungumza nao, mashabiki wako wapya ambao wamekutazama sasa hivi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tumalize, tufunge hapa. Chochote kile, labda kuna kitu sijakuuliza kuhusu new project, si unajua tena eh? Tupo katika harakati hizi na nini, mambo ya corona corona hapa katikati alikopo, of course ilikopo speed sana, lakini naona kidogo kuna baadhi ya vitu vinaelekea kuzuri pia kutegemea na ripoti ambazo tunazipata kila siku. Una nini cha kuzungumza juu ya hayo?
Mimi napenda kuambia mashabiki zangu, naamini sijawahi kuwaangusha hata mwaka mmoja. Umeona, kila mwaka mimi nawapa furaha tu, na hili janga la corona ndo limekuja limetusababishia hata show zingine nigairishe, nisiende kufanya. Nilikuwa na show sehemu nyingi nyingi tu. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa Mbeya hapa, Pasaka nilikuwa Mbeya. Umeona? Lakini Mbeya nilitakiwa tena nipige nani pale show nyingi nyingi tu, lakini corona imetuharibia mambo mengi na nini hivyo. Mashabiki zangu wawe tayari, kuna mizigo mingi sana ninayo kwa ajili yao. Pia ukitaka kunipata mimi kiurahisi usitumie nguvu sana. SHAZ KID 58 ukienda Instagram kule. Umeona? Ukija YouTube kunaandika tu SHAZ KID, ukienda Facebook SHAZ KID, Shaz Kidayo, yeah, unanipata, unaona kazi zangu pale na nini na nini na nini, tunazidi kusapotiana kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Vile vile kuna mengi yanakuja, wakae mkao wa kula, kuna mengi yanakuja na ni mazito. Unajua tunapokaa kimya sio kwamba tunakaa tunajibweteka. Tunakaa jinsi gani tunawafikiria wao, yani tunawafikiria hiki kitu nikifanya wao watakipokeaje. Kwa hiyo sisi muda mwingi tunautumia kuumiza vichwa kwa ajili yao. Kwa hiyo na wao pia watuzingatie kutufuatilia na kutusupport kwa kile ambacho tunakifanya ili tuzidi kusurvive. Nadhani wanajua mimi ni mtu wa kutengeneza hit song. Yeah, mimi natengenezaga hit song. Wenyewe wanafahamu. Sijawahi kutengeneza nyimbo mbovu na nini. Kwa hiyo wakae mkao wa kula wasubiri nyimbo na makolabo mengi mengi hivyo.
Safari.